Umepokea ujumbe mheshimiwa?
Ndio, kwani kuna nini?
Ah, hata sijui. Tunaweza tu tukamsikilize lakini.
Basi haya, wewe subiri hapo, mimi naja na pikipiki tuondoke. Haya.
Vijana wangu, msiwe na wasiwasi, kama ni pesa zipo za kumwaga, lakini ninavyoonyesha hapa katika uchaguzi huu yaonyesha naelekea kushindwa. Sasa katika kupunguza idadi ya kura za wapinzani wetu, siku ile uchaguzi, mtu wowote asiyekuwa mwanachama wetu hakikisha hapigi kura kwa namna yoyote ile. Ikifika siku ya matokeo, si tutatokea kidedea au masemaje?
Sawa sawa. Mzee, sasa uko na kuelekea siku nzuri. Mimi najua kukusanya hapa kwa ajili ya kutusaidia kuanzisha miradi ya kimaendeleo. Kumbe ukuja kutushawishi kufanya vurugu na uvunjifu wa amani, tena kwa maslahi yako binafsi. Sikiliza mheshimiwa, tatizo lenu nyie wanasiasa, munzoea kututumia vibaya sie vijana, wakati nyie ndo mnaopaswa kutuongoza sie kwenye kuletea taifa letu maendeleo, kuliko kuhamasisha kufanya maandamano na uvunjifu wa amani. Mimi kwa hilo si pamoja na wewe. Na nyie vijana wenzangu, tusikubali kutumiwa vibaya ni watu kama hawa, kwa sababu akishaanzisha matatizo, likitokea la kutokea, wao wasafiri na familia zao, wakati wachia matatizo. Tuondokeni, hili si jambo zema.
Ewe kijana, kataa kabisa kutumiwa vibaya na kuwa chanzo cha kuleta vurugu na uvunjifu wa amani katika nchi yako. Ujumbe huu umeletwa kwenu na shirika la Search for Common Ground kupitia mradi wa Dumisha Amani Zanzibar kwa kushirikiana na The Foundation for Civil Society chini ya ufadhili wa Umoja wa Ulaya.